Eneo hili maarufu Mwananyamala ni linafahamika kwa muda mrefu, ni eneo lenye madanguro, na hapa tuna vyumba vinavyofika 150 hivi vyumba ambapo wadada wetu, mama zetu, watoto wetu wamekuwa wakitumika hapa, wanafanya kazi ya kujiuza asubuhi mpaka jioni kwa ujira pengine mdogo, kwa kudhalilishwa. Tunaona hapa sasa sisi kama wilaya tumesema hapana. Tulichukua jitihada ya kuzungumza na wao, ya kutoa elimu na kutoa hamasa na kuonyesha utayari wa kushirikiana na wenye makazi na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ya kiuchumi, kama kuna changamoto ya kifamilia, tuwe sehemu katika kuwasaidia ili waweze kujikwamua maisha. Na hapa mimi nimeshawahi kutembea, nilikuja hapa asubuhi na nikaja hapa siku moja saa 6 usiku. Kwa kweli mazingira na shughuli zinazofanyika hapa ni aibu, ni udhalilishaji wa mwanamke, ni kutokuwa na hofu ya Mungu, ni kuvunja sheria, ni kuharibu mila na desturi zetu. Na kwenye maeneo haya tumeona tuna watoto wetu wa shule pia wamekuwa wakija kwenye maeneo haya. Tumeona majirani, akina mama ambao wana familia zao wanatoka kwenye nyumba zao wanakuja hapa kufanya biashara hii. Tuna akina baba wenye wake zao wanatoka nyumbani wanakuja hapa kwenye biashara hii. Ni mambo ambayo ni mabaya, hayakubaliki kwenye macho ya sheria, hayakubaliki kwenye jamii, kwa mila, desturi na tamaduni zetu, hayakubaliki pia hata kwa Mungu. Kwa leo ni mwendelezo wetu wa kuhakikisha dangulo hili tunalisitisha mara moja na tunaliangamiza, na kama ambavyo tumeona hapa tunaendelea na kuchukua hizo jitihada, tutasimamia na hawa wenye nyumba hizi, wenye viwanja hivi ambavyo wamebadilisha kutoka nyumba za kukaa, nyumba za kuishi, wamefanya kuwa ni nyumba za kibiashara ya ngono. Hawa tumewataka wote leo hii na kesho asubuhi wao wameripoti kituo cha polisi kwa ajili ya kuendelea na hatua zingine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe rai hiyo kwa watu wengine wote wanao wenye madangulo kama haya, waache mara moja kufanya biashara hiyo. Tunafahamu maeneo yote kwa sababu takwimu hizo tunazo, hatufanyi kwa kukurupuka. Tunafahamu Tandale jinsi ilivyo, tunafahamu na maeneo mengine yote, Ambiance, Kunduchi, yote tunayafahamu, na tutafika katika maeneo haya yote kuhakikisha mila na desturi na tamaduni zetu, kuhakikisha heshima ya mwanamke tunaendelea kuilinda, na hasa ni watoto wetu wadogo, ni watoto wetu wa kiume na wa kike, pamoja na familia ambazo zimekuwa katika kilio cha muda mrefu. Wazazi wengine wanapeleka watoto shule, wanatembea kumpeleka na kumrudisha, kwa sababu akimwacha hajui anaweza kwamba akaingia kwenye maeneo haya. Kwa itosha kusema wale wote wanaohusika na madangulo haya ambao ni kinyume cha sheria waache mara moja, na sisi tunaendelea kufanya operation na tutafika kila sehemu kwa sababu tunazifahamu. Wasifikiri hatujui, tunajua. Tutaendelea kuchukua hatua kukomesha kabisa biashara haramu hii ya kujiuza katika maeneo yetu ya wilaya ya Kinondoni.
Kwa fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni Ndugu Saad Mtambule kwa uamuzi wa busara kabisa wa kuja kufanya operation hapa, lakini operation hii imekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho mimi kama meya wa manispaa ya Kinondoni nilikifanya, na leo tumekwenda hatua mbele zaidi ya kuvunja rasmi haya madanguro. Huu ni uamuzi halali wa serikali, ni uamuzi ambao umechukuliwa kwa sababu madanguro haya ambayo yamejengwa hapa yamekiuka sheria ya mipango miji, yani Urban Planning Regulation ya mwaka 2008 ambayo inaeleza kabisa makazi yanatakiwa yawe namna gani. Hapa ni wenye nyumba wameamua kwa makusudi, kinyume cha sheria, kubadilisha nyumba zao kufanya biashara ya ngono kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema, na ninyi ni mashahidi, mmeona. Tumevamia hapa, tumekuta wengine bado wanaendelea, wakati watu wanakwenda kuwajibika na ujenzi wa taifa, wao wako ndani wakiwa wanafanya biashara hiyo haramu ambayo haikubaliki mbele ya macho ya sheria. Kwa hiyo nimshukuru sana mkuu wa wilaya, na sisi kama halmashauri tutaendelea kushikana naye. Kumekuwa na ulegevu kwenye eneo hili kwa sababu biashara hii kama nilivyoeleza imekuwa na ushawishi wa mambo mengi. Wanaohusika nayo wamekuwa wakichanga fedha na kuwahonga baadhi ya watendaji wetu ambao sio waaminifu, baadhi ya watendaji na viongozi wetu. Kwa hiyo ndio maana biashara hii imekuwa inakwama.
Na sisi tunalalamika kwa sababu biashara hii iko katika makazi ya watu, na moja ya danguro ambalo linafanya vibaya zaidi na kuumiza ni pamoja na hili: watoto wa shule, vijana wetu wa shule za sekondari na msingi ambao wamekuwa wakipata bale, wamekuwa wakibainika kuja kujihusisha na vitendo vya ngono hapa. Kama ambavyo umesikia wakati tunaendelea na zoezi la kuvunja, baadhi ya vijana wamekuwa wakisema hapa ndipo wanapopona kwa ngono ya shilingi 1000, shilingi 2000. Sasa hizi ndizo pesa ambazo sisi wazazi tunawapa watoto wetu waende nazo shuleni. Sasa wakizibana, ina maana wanakuja kuingia katika sehemu mbaya. Lakini tumebaini sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, wako baadhi ya watoto ya ama niseme wanafunzi wa shule moja ya sekondari, sitaki kuisema kwa sababu tunalifanyia kazi hilo jambo, na wenyewe wamekuwa wakija hapa kufanya biashara hii ya ngono. Na hapa kama mlivyoona, watu wamekuwa wakipokezana, wapo ambao wanaingia shifti ya asubuhi, wengine wanaingia mchana, na wapo wengine ambao wanakuja jioni, na wengine wanakuja usiku, na ndio wanaokesha mpaka alfajiri. Kwa hiyo haya madanguro yamekuwa yakipokea watu, unakuta chumba kimoja kinatumiwa na wamama wasio wadada wasiozidi wasiopungua wanne kwa usiku kwa siku moja. Kwa hiyo tumesema hili jambo sasa ni lazima likome. Tunaungana na mkuu wa wilaya na sisi kama halmashauri tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunasimamia ile sheria ya mipango miji. Na tutakachokifanya hapa sasa ni kuja kuvunja madanguro kabisa. Haya, hizi nyumba ni lazima ziondoke. Leo tumefanya kazi ya kuondoa milango, siku itakayofuata sasa ambayo hatuitangazi ni lini, hapa kitakuja tingatinga litakuja kuvunja kabisa hapa. Sasa kama wenye nyumba hawataki haya maeneo, basi serikali itaamua sasa labda tuyachukue tufanye kitu kingine ambacho kitakuwa kinatija kwa taifa letu. Wakazi hawa wenye nyumba ambao wamefahamika hapa wako 9. Bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ile operation ya kwanza nilokuja mimi kama meya, aliwaita wote, walikwenda ofisini kwake, lakini kwa maajabu kabisa waliweza kumwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tupe muda wa kuondoa hiyo biashara, kwa sababu ni biashara ambayo sisi tunaitegemea. Mkuu wa wilaya kwa sababu ni mtu mwenye maadili na aliwaona wale wengine ni watu wazima, akaona awape muda. Muda ule ulikuwa ni walimwomba miezi 3 kwamba watakuja kuondoa hili jambo hapa. Sasa nafikiri imeshazidi miezi 3, tunakwenda kwenye miezi 5 6, hawajafanya chochote. Na ninyi leo ni mashahidi, tumepita, badala ya kuyapunguza madanguro sasa wameendelea kuongeza vyumba vingine, kuongeza hii biashara. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Tunaomba jamii ituelewe na ituunge mkono katika hili, kwa sababu sisi tuko mbali, lakini jamii ya hapa ikiwa ya kwanza kukataa jambo hili, mimi na hakika tutafanikiwa. Lakini wakiwa wanaunga mkono, wanaacha watoto wao wanafanyiwa mambo mabaya, wanakuja wanafunzi wa shule za sekondari wanaingia humu, wake kwa waume, na wenyewe wanaona, wana watoto wao wanaingia humu, wao wanaona. Kwa mfano sasa hivi tumekuja hapa, waliokuwa hapa wametoroka, lakini wamepita kwenye nyumba za watu na wale watu wanawapa nafasi ya kukimbia. Sasa hatuelewi jamii ya hapa inafaidika nini na jambo la namna hii ambalo kwa kweli tukiliacha litachafua taswira. Lakini mkumbuke juzi tulikuwa tuna ziara sisi Kinondoni, Waziri wa Maendeleo ya Jamii Mama Dorothy Gwajima amekuja kufanya ziara. Moja ya jambo alilokuwa analizungumzia na kulisisitizia ni hili. Amekwenda kwenye maeneo ya bichi, hakuja hapa kwenye madanguro, na hakuja si kwa sababu alikuwa hataki kuja. Sisi kama viongozi wenzake tulimpa taarifa kwamba tupo katika mpango wa kuchukua hatua. Kwa hiyo hii hatua ni moja ya maelekezo ambayo serikali kuu kupitia waziri imeyaunga mkono.
Mwanzo mwisho sio wanatusaidia wale. 3,000 tunaishi nao hapo safi. Kwa hiyo wanataka sisi tufanye madhara mtaani au hatuwezi tukafanya hivyo. Wale sisi tutawapigania mwanzo mwisho. Sisi ndo wao na sisi ndo wale. Sisi tunaishi nao tuko na 3,000 tunaenda nao sawa au hatutaki kesi. Sisi tuna
Sasa mimi naona tunaonewa kutokana na nini? Hawa wanatusaidia, hatutaki kuharibu watoto wadogo na watu wa watu, wakiola watu na watu wadogo hatutaki kuharibu, ndio maana hawa wanatusaidia, matatizo yetu tunamaliza, eh? Ndio maana tunakubaliana nao.
Sawa ndugu yangu, mimi mwenyewe leo nimekuja kupoza na sangaa, nimekuta majanga kama haya. Mwanamke wangu ana wiki, ana mwezi mmoja ikaenda nyumbani. Sasa nifanyeje? Nakuja hapa kwa bei rahisi, natoa 3,000 2,000, nafanya yangu ya maisha ili sasa leo naniuma inakuwaje nakuta majanga kama haya inakuwaje? Jamani, serikali vipi huku?
Au vipingamizi vyao sio vizuri huku.
Au labda walipi siku zote wako wanakuja wapimaji ukimwi wanakuja, au sio bwana?
Juhudi zozote zinakuwepo, yani kwamba ni vipi wenyewe kwanza wenyewe wanafanya hizo
Na hapa au sio bwana? Hawezi ukasex nao bila kuvaa kondomu.
ile kitu sehemu ya usalama.
Au sio bwana? Huwezi kusex nao bila kuvaa kondomu, lazima uvae kondomu ukapizi, au sio bwana? Ukivaa kondomu ndio na sasa bila kuvaa kondomu huwezi ukaenda kunani, au sio bwana? Kwa hiyo salama kwa usalama sisi wenyewe tupo
Yaani kiufupi mwenyewe akupi ile kitu bila
Akubali.
makini, tunajielewa.
Akubali bila, akubali.
Na mwenyewe nikishatoa mwezi mmoja naenda napima.
Akubali bila kumpa
Bila kondomu akubali, hata umpe 50,000 akubali.
hata umpe laki akubali.
Bwana, taarifa habari saa ngapi?
Akubali.
Saa 2. Unyonge wetu sio
Sisi imetuasili kweli kusema ukweli, au sio bwana? Imetuasili sana kwa sababu gani? Ya wakiondoka hawa sisi tutapataje ile nani, au sio bwana? Itakuwaje? Changamoto kama mimi nilivyosikia itakuwaje rafiki yangu? Hasa kwa sababu sisi tunakaa Mwananyamala na huku wametuwekea ruksa kidogo ya kwamba kujiachia, au sio bwana? Endapo unapopata kidogo namna gani unaenda na una nani, au sio bwana? Hasa nafikiri kuna nini fadha, au sio bwana? So fresh hapo tufanyia, ushaona bwana?
hii ni kipozeo
Eti mazingira yenyewe jinsi yanavyotufanyia sisi, au sio bwana? Mtoto wa kiume mwenyewe unajua, ushaona bwana? Ukifika wili fulani ukikaa siku mbili siku tatu bila kupizi, akina kopo haikai sawa, au sio bwana?
Kwa nini
Hasa kama mimi leo, mimi nakwambia ukweli, leo nakuja tu hapa, nakuja kugonga, nashangaa maskari sasa, nashangaa maskari tena kuna mwizi hapa au vipi? Kumbe wamekuja kuna nini rafiki yangu, ndo kama hivyo rafiki yangu, yani kabisa. Sasa mimi nakwambia nataka nije kupanchi, mimi na mwanamke wangu hapa ananipa hii bure, nipo na kakaangu hapa huyo. Kakaangu hapa na huyu kakaangu ananipa bure, yani nagonga fresh tu. Au sio bwana? Lakini sasa nashangaa. Lakini tunaombeni nyinyi wenyewe mtufanyie jitihada warudi tena bwana. Hasa ndugu zetu.